Kuna kitu nataka nikukumbushe kwenye maisha yako ya Ukristo ambacho hata mimi nimekumbushwa na Roho Mtakatifu amenikumbusha hii kitu, na mimi ningependa nikukumbushe. Kuna mahala ambapo kanisa, unajua ndani ya kanisa kuna upotofu unaendelea ambao ukiwa hauna macho ya rohoni na kama hauko connected na Roho Mtakatifu ni ngumu sana kuelewa kwamba sasa tumepotoka. Na ni Roho Mtakatifu tu ndio anayeweza kukushtua kwamba sasa unakuelekea huku sio kwenyewe. Na kama huna Roho Mtakatifu au hauko sensitive kwa Roho Mtakatifu, unaweza kwenda vyovyote vile. Mara nyingi sisi kama wanadamu tunapenda vitu ambavyo vinatutambulisha haraka kwa watu, ambavyo vinaweza kufanya uonekane ni mtu wa maana, ambao unaonekana, unatambulikana, unaheshimika. That's what we need. Na tunatafuta shortcut ya kufikia mambo hayo. Mara nyingi tunatafuta shortcut ya kwenda kwenye mambo hayo. Lakini na ndio maana kukuonyesha hivyo, makanisa yote ambayo yanaendeshwa kwa unabii, watu wanapenda kujua vitu, wanapenda kujua vitu fulani haraka haraka. Utaona yanavyojaa watu. Wale watu wanaokwenda pale sio kwamba ni Wakristo. Wale watu wanakwenda kama kwa mganga. Sasa that's not Christianity. Si mnanielewa? Lakini pia ukianza maombezi, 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 nimefanya sana maombezi. Sisi hapa ni wale wa mwanzo tuliojikita kwenye maombezi hapa Kawe. Hapa mpaka Mungu akaja kunikemea, sababu sasa nilikuwa naombea watu, nilikuwa sometimes natoka saa 7 usiku hapa. Natembea kwa mguu. Siku moja mvua imenyesha, niko kwenye hema hapa naombea watu. Sasa sikujua kama maji ni mengi mtoni, nikakatiza, sina usafiri, nikatembea kwa mguu nikakatiza hapa katikati hapa. Sasa kwa sababu nilikuwa peke yangu, the way nilivyovuka hapo ni mimi ndo najua maji yalikuwa ya humu. You can't believe. Nilivyofika pale nilichanganyikiwa, sasa hivi kweli nizunguke tena hivi tangi bovu, muda nirudi Kawe tangi bovu? Hapana. Ikabidi tulikuwa tunakatiza hapa kwenye kota za Pekas hizi hapa. Ikabidi nivue suruali na viatu nishike juu. Alafu nivuke naenda nyumbani usiku. Sasa asubuhi you are here. Watu wamepanga foleni. Sasa Mungu akaniambia siku moja, sikukuitia hiki. Sasa nikashangaa sana. What I'm doing kwangu ni kitu sahihi sana. Na kwa watu ni kitu safi, na watu wanakipenda. Na nikiona watu wamepanga foleni namna hii, wanafunguliwa, mapepo yanapiga kelele, najisikia babu kubwa. Lakini Mungu akaniambia sio hiki nilichokuitia. Sasa ikabidi niache nitafute kujua ni nini. Na Mungu akasema na mimi kwa namna nyingine. Sawa sawa, mnanielewa jamani? Mnanielewa? So na nili unaweza kufanya vitu ambavyo acha vile ambavyo wanadamu wanakosoa. Tulivyoanza hapa kila mmoja alitutukana, kila mmoja wa pastors wote wakawe, wote kuacha hiyo. Maria, nimemwona Maria. Wewe unakumbuka? Mko mnaimba hapo kwaya. Wewe unakumbuka na ndugu zako wale. Unakumbuka vizuri? Anderson ndo nilikuwa naye hapa mimi. Ndo alikuja kunijoin hapa. Lakini watu walitutukana, pastors walituhubiria mambo ya ajabu ajabu. Acha hayo ambayo unaweza kusema na wanadamu. Kuna vitu Mungu anazungumza. Vitu ambavyo Mungu anazungumza na maisha yako. These are the most important things to listen to na kuangalia jinsi unaweza kuenda navyo. Hivi vya wanadamu wakisema kaa chini jichunguze, wanasema kweli au uongo. Ukiona ni uongo songa mbele. Kama ni kweli rekebisha, endelea mbele. Inawezekana na wao wanakusharp kidogo, wanakusharpen, si ndio? Au wanakushape. Come on, nasema na watu hapa. Nasema na watu hapa ndani. So kuna vitu ambavyo tunajidanganya au tunadanganywa and we think we are okay. Sasa leo nataka kuzungumza juu ya kitu kimoja ambacho watu wengi sana wao hawakipendi ndani ya kanisa. Lakini Mungu amenithibitishia kwamba this is one of the most important things ambayo kanisa linabidi lifanye, na reason nitakupa. Nitakupa sababu kwa nini hicho. Andika maisha ya kupanda. Sasa fungua Biblia yako Mwanzo 8:22. Haya basi, twende moja mbili tatu twende. Aha. Now angalia huo mstari ulivyokaa. Unaposoma Biblia usikurupuke na kaneno kamoja. Hebu angalia kushoto na kulia vitu gani vimeambatana. Kwa mfano anasema neno moja hapo. Wakati nchi idumupo, wakati dunia ingalipo, kupanda, majira ya kupanda na kuvuna hayatakoma, sawa sawa? Usiku na mchana havitakoma, sawa sawa? Wakati wa baridi na joto havitakoma, sawa sawa?
Kaskazini na kusini, haitakoma. Sasa angalia mlinganyo huo, kwamba amelinganisha kupanda na kuvuna kama ilivyo kaskazini na kusini, haitabadilika. Sawa sawa? Na amefananisha kupanda na kuvuna kama ilivyo usiku na mchana, haitabadilika. Sasa unaweza kuona kupanda na kuvuna lilivyo jambo gumu na zito machoni pa Bwana, lilivyo la muhimu kwenye macho ya Mungu. Na kanisa limeagizwa kupanda ili livune, lakini watu wanapenda kuvuna bila kupanda. Nao ngoja nikuonyeshe kitu kimoja. Usidanganywe na mtu yeyote kwamba maombi ni kila kitu. Maombi lazima ya support ushirika wako na Kristo. Kama ushirika na neno la Kristo haupo, maombi hayawezi kuzaa chochote ndani ya maisha yako. Hayawezi kuzaa chochote. Yesu aliomba kwa sababu ana ushirika na Baba. Wanafunzi walikuwa wanaomba wanapata majibu sababu walikuwa na ushirika na Kristo. Ndio maana andiko linasema namna hii. Fungua pamoja na mimi. Kwanza mmeelewa hilo andiko hapo? Nimekuambia nina haraka, mwenyewe utatafuta baadaye. Sasa fungua Yohana 14:23 haraka. Yohana 14:23. Come on, you are not, nimesema fungua, unakimbilia kuandika. Fungua kwanza. Yohana 14:23. Let's go. 14:23. Kama huna Biblia, check your neighbor. Oh, unakuta maneighbor watatu wanne wote hawana, sasa ndio shida. No, they are, wako kanisani. Hii projector msiweke, itakuja kuua watu naona sasa. Msiweke kwanza. Kama hivi tu hamna Biblia, hatari sana. Mwanzo 14:23 nimesemaje? Tusome moja mbili twende. Aha. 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 Come on, read, read again. Twende. Aha. Kwamba. Aha. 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 Come on, huyu ni nani anasema maneno? Yesu anajibu anasema mtu akinipenda atafanya nini? Atalishika neno. Atalishika neno. Nini maana ya kulishika neno? Maana yake ni kuliishi lile neno kama ninavyosema. Akisema lala chini, unalala chini, umelishika neno. Akisema inuka, unainuka, umelishika neno. Anaposema tembea, tembea. Ni kama jeshini, muulizeni mmoja hapa atawaambia. Haiwezekani wasema geuka kushoto uende kulia. Hicho ni kitu cha ajabu sana. Kwa nini kwenye mafunzo ya kijeshi kuna watu huwa wanakufa? Na wakifa ndipo unasikia wanasema mafunzo yamefanikiwa. Si ndio bwana? Kwa nini amefanikiwa? Kwa sababu waliobaki watakuwa waangalifu. Waliobaki watakuwa waangalifu. Ukiambiwa lala, ukiambiwa chini ni kujitupa. Sio habari ya kusasa ni pasafi au kuna miiba. Ukiambiwa ni chini ni chini. Wewe unalalia kisiki, unalalia mwiba, lakini huko juu kuna kitu kinapita fyu, kimekukosa. Sio, umenielewa? Ukiambiwa inuka ni kuinuka, unaliishi neno, umelishika neno. Kanisani kuna shida kubwa, watu wetu hawafanikiwi, watu wetu milango haifunguki kwao, hawaoni macho ya kuona kwenda popote, wala hawastawi kwa sababu hawalishiki neno. Hawalishiki neno. Ngoja nikwambie, kama haushiki neno la Kristo, no matter how you pray, hakuna kitu kinatokea na maisha yako. Hata ukiwa muombaji. Kwanza nimeshagundua watu wengi hawajui kuomba. Watu wengi sana hawajui kuomba. Hawajui kuomba kwa sababu Roho wa Mungu hayuko, neno la Kristo haliko ndani yao. Nasema na watu hapa. Nasema na watu hapa. Sio kila jambo linahitaji kuomba. Sio kila kitu unachohitaji kwenye maisha yako kinahitaji uombe ili ukipate. Tunaenda mbali zaidi, tunajipangia kufunga tukidhani kwamba tukifunga tunaweza tukambadilisha Mungu. Kufunga kuna kuongeza wewe, hakumuongezi Mungu. Muhimu sana kufunga. Haleluya. Nasema sawa hapo wapendwa? Come on, talk to me now. Nasema sawa. Nasema sawa sawa, tunaelewana? Sasa fungua pamoja na mimi Tumeshaangalia kwamba Yesu anasema mtu akinipenda atalishika neno langu. Sawa sawa? Atalishika neno langu. Wakorinto wa pili 9:6. Let's go quickly. 9 mstari wa 6 na wa 7. Twende haraka. Aha. Aha. Apandaye haba atavuna, apandaye kwa ukarimu atavuna. Ukipanda eka moja utavuna sawa sawa na eka moja. Sawa sawa? Ukipanda ekari mbili huwezi kuvuna kama na eka moja, kama udongo unafanana. Tuko pamoja mpaka hapo? Unapozidi kupanda ndivyo unavyofanya nini? Unavyovuna. Sasa kanisa, tusome mstari wa 7 hapo hapo tusikie. Mstari wa 7, let's go, 1 2 3, soma. Aha. Aha. Sawa? Aha. Sasa angalia mtego. Mungu hafichi siri yake kwa watu wake. Hafichi kwa watu wake. He will just open it to you. Sasa angalia hili andiko. Hili andiko liko very tricky. Hili andiko lina mtego mzito. Hebu anza, anasemaje hapo? Sio kwa huzuni wala sio kwa lazima. Kila mtu atoe sawa sawa anavyofanya nini? Apendavyo, alivyokusudia mwenyewe. Yaani unavyopenda wewe mwenyewe. Lakini mwisho anakuambia Mungu wafurahia wapendao kwa wapandao kwa moyo wa nini? Watoao kwa moyo wa nini? Wa ukunjufu. Kwa maana nyingine hebu soma tena. 1 2 3 twende. Sawa. Ehe. Unaona? Yeye atoe kwa moyo wa. Kwa hiyo ina maana mstari wa kwanza alivyosema kupanda inamaanisha kutoa. Ule mstari wa sasa amesema kupanda. Huku anafafanua anasema ni kutoa. Kwa hiyo kule kupanda alikuwa anamaanisha kutoa. Sawa sawa. Na anasema anayetoa kwa moyo wa ukunjufu, Mungu ndiye anayempenda huyo. Mungu anayempenda huyo. Sawa sawa? Huyo ndiye Mungu anayempenda. Na Mungu kama anakupenda lazima aonekane ndani ya maisha yako na afanye vitu vya kimapenzi mapenzi kwako. We together here. Naeleweka ninachokisema hapa? Kwa hii ni kanuni. Mungu hawezi kutengua. Sasa angalia Wakristo wao. Wao walokole, when they wake up in the morning, all they can pray for, Baba fungua milango. Hakuna maombi ya kufungua mlango. Ni mbegu inafungua mlango. Sio maombi yanayofungua mlango. Ni mbegu yako inafungua mlango. Kama unataka kuvuna, hauvuni kwa sababu wewe ni prayer warrior. Mimi nachukia sana hilo neno, niwaambie ukweli. Maombi ni wajibu wa kila Mkristo, ni lifestyle ya kila Mkristo. Hatutakiwi na kuwa na watu special kanisani wanaitwa ma prayer warrior. Biblia haina prayer warrior. Kila mmoja anatakiwa kuomba. Of course kuna karama mtu anaweza kuwa nayo zaidi na nini, lakini bado sio prayer warrior. Kwa sababu ni maisha ya Ukristo hayo. Yanakuelea haya? Nasema yanakuelea haya. Anasema ukipanda haba unavuna, ukipanda kwa ukarimu unavuna kwa, ukipanda kidogo unavuna, ukipanda kwa wingi unavuna. Hili halina cha maskini wala tajiri. Hili ni swala la Ukristo wako. Kwa sababu kwenye maisha yako, kwenye maisha yetu, kila mmoja ana kidogo chake na kingi chake. Kila mmoja ana kidogo chake na ana kingi chake. Mimi nitakuheshimu kama unaheshimu kazi ya Mungu. Nitakuheshimu sana. No matter what, yani wote uje ukoje, yani hilo mjue. Nitakuheshimu sana, naheshimu kila mmoja. Lakini usifikiri utafika pale kwa sababu unapaki gari aina fulani, unakuja ni mtu ana nafasi, una jina fulani, watu hamna anayekukatikia kiuno hapa. Baba, hamna anayekutetemekea hapa. Unakuja nyumbani mwa Bwana kama mwingine yeyote yule. Sema amen. Na hii ndio imesababisha watu, unakuta hata ndani ya kanisa watu wanapewa titles kwa sababu ya hela. Sababu anakuja na gari kubwa, yule jamani, mpeni mzee wa kanisa huyu. Ai, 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 huyu mzee unamuua kesho yake asubuhi. Nikurupuke kwa sababu Diana ni PhD, ni doctor, lecturer. Nasema sasa huyu inatakiwa, no, ni binti yangu tu. No matter na degree ngapi, ni mtoto wa Kristo tu.
Sio kwamba simuheshimu, no, lakini ana nafasi yake inabaki kuwa ni mtoto wa nani? Wa Mungu. Wewe ukiringa ataibua mwingine hapa. Na ndio maana nilisema nataka kuona wale wasio na chochote. Nafikiri mnaikumbuka, nimeshasema sana. Wale wasiokuwa na chochote ndio nataka kupambana nao hao. Mungu naye afanye nini? Yes. Mungu ni mwaminifu. Haleluya. Mwambie jirani yako, somo ni kupanda. Tunajifunza juu ya kufanya nini? Kupanda, kupanda. Maisha ya kupanda. Unajua kupanda kuko kwa aina nyingi, hata maisha ambayo ile maneno unazungumza kwa watu, vitu unavyofanyia watu pia ni mbegu, lakini leo usizungumzie hiyo. Leo unazungumzia pesa. Sema pesa. Yes. Sababu wote tunataka fedha hapa, wote tunataka hela. Kila mmoja anataka kuwa na pesa mfukoni. Lakini how? Sababu unaposema Mungu atabariki kazi ya mikono yako, umefanya nini? Angalia kama mfalme Hezekia. Hezekia anaingia kwenye madaraka siku ya kwanza kabisa, anatakiwa akalie kiti, akasema no, sitakalia kwanza hii kiti. Ngoja kwanza nitengeneze mambo. Baba yangu alimwacha Mungu. Angalia, akaacha taifa likaacha kumwabudu Mungu. Israeli ikaacha kumwabudu Mungu. Tukaabudu miungu ya kigeni. Hekalu limefungwa, taa zimezimwa, Walawi na makuhani wametawanyika, wanatafuta vibarua ili waweze kuishi. Akawaita makuhani, njoni hapa. Walawi, njoni hapa. Akasema jitakaseni. Namba 1, wakajitakasa. Namba 2, ingine kwenye nyumba ya Bwana itakaseni, isafisheni. Wakasafisha. Namba 3, washeni taa, ibada zianze, washeni mishumaa. Sawa sawa. Walipomaliza akaanza kutoa sadaka kila siku kwa mwezi mzima. Anatoa sadaka kila siku mwezi mzima. Mwezi mzima, si ya utakaso, si sadaka ya nini, mwezi mzima. Alipomaliza maisha yakaendelea katika Israeli. Akamrudisha Mungu wa Israeli ndani ya Israeli. Ibada kwa Mungu zikarejea mahali pake kwa sababu ya utoaji wake na utayari wake wa kumtumikia Mungu. Sasa angalia siku ambayo yamemkuta mambo mazito. Ile mbegu aliyopanda ndio ilimponya, iliyokuja kumuokoa Hezekia. Wewe unataka Mungu akuokoe. Kwa mfano, sasa hivi kuna watu mna kitu mnaita dreams. Una ndoto. Una ndoto unataka ikamilike. Sasa ndoto ulionayo ni kitu kidogo sana na kusudi la Mungu ndani ya maisha yako. Mungu ana kitu kikubwa zaidi ya hiyo ndoto. Lakini ili uweze hata kufikia hata hicho kidogo ambacho unawaza wewe, bado unatakiwa ukipande mbegu. Niliwapa mfano, angalia ni jengo hili. Look at this building. Hili jengo msifikiri ni akili ya mwanadamu tu imefanya hapa. Hii ni Mungu. Nasema hii ni nani? Niliondoka hapa, mzee Tarimo hayupo leo nao. Niliondoka hapa kwenda Moshi, nimeitwa kuendesha fundraising pale Moshi kwa Bishop Lazaro. Wanakumbuka. Nikaondoka hapa nikamuomba mzee Tarimo milioni 15. Kamati yake wakanipa milioni 15, kamati ya ujenzi. Tulitoa kwenye kamati ya ujenzi milioni 15 kama kichaa. Tunahitaji hela afu mimi nazichukua. Si walinielewaje? Lakini sikujali nitakavyoeleweka. Kitu kilikuwa tu ndani ya moyo wangu. Nikachukua milioni 15 kutoka kwenye kamati ya ujenzi. Alafu mimi nikaongezea milioni 5 ya kwangu, nika top up ikawa 20, nikaenda nazo Moshi. Nilipofika, yani na hamu kesho ifike. Walivyotupokea tunaenda hotelini kulala, nilikuwa na hamu kesho ifike. Nipande hii mbegu. Nimemwomba Mungu wangu, nimemwambia kabisa, kwa sababu naenda kupanda kwenye jengo, na mimi naomba jengo, nahitaji jengo. Hii mbegu ni kwa ajili ya jengo. Nilivyopanda hiyo mbegu, mimi sijui hata hizi hela zimetoka wapi. Hata wewe hebu jiulize. Watu walijikuta wanatoa fedha bila kuplani, wanatoa tu. Wanatoa tu. Na nataka nikwambie, si bure kwako. Wewe uliyehusika na jambo hili na unabona unahusika na jambo hili, si bure kwako. Hiyo mbegu haitaenda bure. Yanakuelewa haya? Nasema yanakuelewa haya? Do I still have time? Hallelujah. Nasema hallelujah. Wewe niwape mfano mmoja. Mama yangu, this was 73 74, mwaka 74. Nilikuwa primary school. Nilikuwa 74 mimi ndo nimeanza darasa la kwanza. 73 nilirudishwa. Walisema bado mdogo. 74 wakanikataa pia. Hata 74 walinikataa. Actually nilikataliwa hata 74. Walikuwa wanafanya hivi. 74 ndio Rashid Kawawa alikuwa waziri mkuu, nakumbuka kipindi kile.
Alikuwa anakusanya vijiji vya ujamaa. Watu wanakusanywa pamoja kwa ajili ya kuweza kuwezesha serikali kutoa huduma kwa watu wote kwa karibu. Kwa watu wanatoka maporini huko hujawahi kuwaona, wanaletwa kijijini. Walikuwa wanachunga ng'ombe tu huko. Mengine alikuwa analetwa, hebu wewe simama wewe. Simama wewe. Huyu mnaingia naye darasa la kwanza. Serious, una umri gani sasa hivi? Ha? Ha? Kama huyu la kwanza. Sasa mimi nilikuwa na miaka si 8, si ngapi? 7, 8. Hakuna mtu alikuwa ananipokea. Huyu kama la kwanza waliingia na wanamwambia nyoa, wanaenda wananyoa. Walikuwa na ndevu. Mabinti wakubwa. Kuna dada mmoja alikuwa mrefu kama wewe, simama. Anaitwa Esther. Alikuwa na mrefu hivi, alikuwa anakimbia. Alikuwa sasa tukikimbia anatuacha sana, kumbe yeye mkubwa. Yeye ameshakomaa, sisi vidogo. Tunamuona bonge la mwanariadha, kumbe yeye mkomao. Kama mama. Haleluya. Sasa ilitokea njaa. Ilitokea njaa Tanzania. Haijawahi kutokea tena hiyo njaa. 74. Hatari. Uliletwa unga wa Yanga, ule wa njano. Ule ndio walikuwa wanagawa vijijini, wanatugawia huko vijijini. Sasa mimi hata mimi nilishinda, nilikuwa na harufu kama vidonge, kama nashindwa kula. Sasa bwana, mama yangu alikuwa na mbegu kwenye majiko yale ya kuni, wale mmepitia hiyo mnajua ya kupikia na kuni yale, si ndio? Sasa hapa juu kwenye dari hapa mahindi yako hapa mengi kweli kweli. Ilikuwa ndo uhifadhi wa mbegu huo. Sasa kila mkipika umoshi ukipanda, hizi mbegu hapa ziliwe na wadudu. Sasa kuna siku tulikuwa tunalala njaa kabisa, au mnapewa ka kikombe ka uji, mnakunywa kakombe ka uji hivi mnalala. Yaani ukiona unakunywa ka uji afu unalala. Mama akiwa anapika pika ka kitu kama uji, mnajua uji ndio kwa heri huu. Tukila huu ndio tukinywa huu ndio kesho. Na ni kikombe haka. Mkikaa pale karibu na jiko mnamwangalia, ukiona amekuangalia kidogo unaangalia juu hivi. Yaani unajaribu kuonyesha mahindi si hayo mama. Tusage tule tuna njaa. Mama hata hajibu. Kwa mara ya kwanza nikamfuata dada yangu, nilimfuatia. Mama yake na mwalimu yule mwalimu Devi yule. Devi yuko wapi? Mama yake. Nikamfuata nikamwambia, hivi mama anatupenda kweli? Akaniambia hata mimi simuelewi. Yaani mimi na dada yangu hatumuelewi mama. Sisi ndio tumebaki wakubwa wakubwa kidogo hapo nyumbani, hawa wakubwa wengine wameshatawanyika. Ni sisi ndio kidogo tuko hapo. Sasa imagine tulivyoona mama anapambana. Kulikuwa na siku za michezo shuleni. Ikiwa siku ya michezo, sisi tunatoroka. Tunarudi kumsaidia mama. Sasa fikiria mmetoroka shuleni, mnarudi kumsaidia shamba mama, kazi za shamba. Mnafika nyumbani mnachukua majembe mnamfuata shambani. Anashangaa tu mnatokea shambani. Vipi? Mwambie leo michezo. Anasema anageuza inakuwa tena ni amri mpaka umalize mpaka pale. Wakati mmeenda nyie wenyewe. Hii kitu nilishangaa sana. Basi tukawa tunamsaidia mama, lakini mbegu hazikuliwa. Siku moja kumba mvua ilinyesha. Kumba amekwenda amepata hela zake, amekodi trekta. Imekwenda imeburuza shamba kubwa, si eka 5. Imeliburuza kweli kweli. Wamemaliza sasa kwenda kupanda eka kama 5. Alafu akaja akatuambia, hebu pandeni mshusha ya mahindi. Niliruka karibia nivunjike mguu. Nilijua leo tunakula, tukashusha. Akasema pukuchua mpaka tuliota malengelenge mnaita. Yaani kwa bidii sana tukapukuchua ile mahindi. Tukafunga kwenye magunia. Asubuhi nasubiri kuambiwa tu pakieni mkasage. Akatuamsha, pakieni mahindi, tukapakia. Sasa kilichonivunja moyo ni njia. Kule tunaelekea miguu ilianza kufa ganzi. Nilikuwa nimenyanyua kwa nguvu nikaweka, yaani najua leo ni nini? Msosi. Wapi? Tukaenda sasa, yeye na wengine si wangapi amealika wenzake na watu gani, wanakatua ile pap mashimo, sio? Nyie wengine mnarudi nyuma mnadondosha mbegu ngapi? Akasema ni mbili mbili. Tap hivi. Mimi kwa hasira 10 wa si ngapi wa I don't care. Wa Sasa mahindi baada ya wiki moja mbili mbili si yanaota? Yakaota. Yalipoota mwenyewe anazunguka shambani. Akaangalia baadhi ya mistari, huu mstari unaokwenda mmoja na ule na ule vinafanana. Akasema niitieni huyu jamaa. Alijua ni mimi. Maana alikuwa hata sura yangu ilikuwa inaonyesha nitafanya kitu kibaya tu. Basi akaenda akaniambia, sasa sikiza, adhabu yako ni hii hapa. Unapunguza hizo mbegu, unaotesha kule pembeni, pembeni kule. Kule pembeni kote unaotesha wewe. Nilishinda shambani nakwambia. Alienda akapika uji na viazi akaniletea shambani. Akasema kula uendelee, utoke hapa. Nilishinda juani shambani, mvua ikanyesha nimo. Akasema utoke, sikutoka siku hiyo. Mpaka jioni niko humo ndani napanda hizo mbegu. Heri ningepanda vizuri tu. Haleluya. Nachotaka kuambia hapa ni kwamba mbegu huwa hailiwi. Wakristo mnakula sana mbegu, alafu mnarudi kwenye maombi. Tafuta kufanya vitu ambavyo vinakufanya ukienda mbele za Bwana una ujasiri sana. Una ujasiri mno. Hata kusimama mbele za Mungu una ujasiri mno. Usiende mbele za Mungu huku ukijua kabisa. Na ndio maana ujinga mnaofanya, mnafikiri toba ni maneno. Toba sio maneno. Maneno ni ukiri. Toba ni swala la tendo la kugeuka na kufanya kitu sahihi. Si anakuelewa haya? Nasema yanakuelewa. Kwa lazima kama Mkristo ujizoeze kupanda mbegu. Alafu hata hivyo nataka nikuonyeshe faida ya mbegu. Kidogo tu uone kwa nini nakwambia hivi. Fungua Mathayo 6, tuanzie mstari wa 19 pale. Tusome 1 2 3 twende.
Msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo, na wevi huvunja na kuiba.
Mstari wa 20.
Bali jiwekeeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu kwa nondo wala kwa kutu, wala wevi hawavunji wala kuiba.
Mstari wa 21.
Kwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwepo na moyo wako.
Sasa angalia na maneno haya, anasema jiwekeni, msijiwekee hazina wapi? Duniani, bali jiwekeni wapi? Kwa unapotoa sio kwamba unapoteza, bali umejiwekea akiba we mwenyewe. Unajua wapendwa, ngoja niwaambie kitu kimoja. Mimi na mke wangu tuna vitu vingi sana vya kufanyia hela, vingi sana. Kwa mfano nilivyoenda pale Mwanza, kila kitu kilikuwa kinategemea mfuko wangu, kila kitu, kila kitu. Hata kama unakaa akiba akawezi sasa inabidi kaishe tu. Sawa sawa. Lakini kila kitu ni mfukoni mwangu. Na mpaka sasa hivi kuna baadhi ya vitu vipo tu vinategemea mfuko wangu. Every month lazima mimi niingie kufanya hivyo vitu. Kila mwezi. So kwa mfano hapa kuna baadhi ya musicians wanapewa posho, si ndio? Si ndio? Baadhi ya musicians inabidi wapewe posho kwa sababu kusustain kidogo maisha. Of course huwezi, nao wana maisha, sio? Wale wa Mwanza hawajawahi kulipwa na kanisa tangu wameenda Mwanza, tangu nimeenda Mwanza. Kanisa halijawahi kucontribute hata chembe. Ni mimi ninawalipa siku zote. Siku zote mimi ninawalipa posho. Hata mwezi huu, leo tarehe ngapi? Imeshapita, natakiwa niwalipe. Si mnanielewa? Nasema mnaelewa? Na wala sioni kama ni shida. Kwangu mimi ni furaha tu. Na tumekuwa na watoto wanasoma shule, tunalipa private mpaka university private nini, sawa hapa wamesoma chuo kikuu, wamesoma vyuo vikuu na nini hivyo, na wengine wako mpaka sasa hivi wanasoma sekondari, tunalipa, tunafanya nini, na bado pale nyumbani tunaishi sawa sawa. Kwa mfano mimi nina familia sasa za kutosha. Nina familia hapa Dar es Salaam, main family iko, familia yangu kuu iko hapa ya Lili. I have to provide, nihakikishe wanakula, nihakikishe angalau pako sawa, nilipe umeme, nifanye nini, nilishe mpaka mbwa, sawa sawa, ili usiku akibweka pale wow, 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 wanajua kuna kitu huko nje. Alafu nina familia pia Musoma kwa mamangu. Unajua siku hizi maisha vijijini na mjini sawa sawa tu, hamna kuni, hamna mboga utaokota mahala, lazima na wananunua mpaka mchicha kijijini. Sasa hivi hamna hata mchicha pori hauoti. Sasa hivi unataka ununue hela, ni pesa. Na mimi niko pale Mwanza naishi hapo. Nafikiri mimi ndo gharama zaidi kwa sababu mimi sasa inabidi I have to Make sure ninanunua hiki, nafanya hivi hivyo. Afadhali wengine wanaweza kuona hivyo. Sasa hebu fikiria vitu kama hivyo hapo. Lakini Mungu bado amekuwa mwaminifu sana kwetu, kwa sababu sitaki kuwaficha. Sisi tumeishi maisha ya kupanda. Mnamfahamu Lili vizuri? She can give. Sawa sawa? Mimi ninatoa. Always ninatoa. Hauwezi ukapanda shambani mwa Bwana kwa moyo wa uzuri, wa utayari, alafu ukabaki bila chochote. Mungu hawezi kukuacha katikati ya jangwa. It has never happened and it will never happen. Lakini walokole badala ya kutoa ni mabahili mpaka kwa Mungu, alafu wanataka waombe Mungu afungue milango. Hii nayo haijawahi kutokea na haitatokea. Haitatokea. Anasema usijiwekee hazina duniani. Alafu anasema jiwekee hazina mbinguni ambako wevi hawafiki wala nondo hawali. Alafu anasema mahala hazina yako ilipo ndipo utakapokuwa na moyo wako. Unapokuwa unaweka pesa benki, kwa mfano ukikuwa hapa kuna tawi la benki hapa Kawe, CRDB na NMB. Hapo CRDB pale, kama unaweka pesa hapo, kama ndio tawi lako, unajua hapo unaingiaga hapo, unaweka hela hapo. Hata ukiwa kwenye daladala unatokea huko au unatokea huko, ukifika pale hautaacha kuangalia hapo. Lazima utaangalia hapo. Kwa nini unaangalia pale? Unaona kama kwako. Kwa sababu gani? Pesa yako iko pale. Na pesa yako ilipo, moyo wangu uko pale. Ndio maana Mungu alitaka kuthibitisha na kuuteka, authibitishe kama upo na auteke moyo wa Ibrahim. Moyo wako unatakiwa uwe kwa Mungu, na Mungu kuthibitisha penzi lako kwake lazima autesti moyo wako. Na moyo wako unabebwa na mali zako. Moyo hushikiliwa na mali, moyo hushikiliwa na pesa. Kiwango cha kuonyesha huyu mtu anampenda Mungu bila kipimo ni jinsi anavyompa Mungu. Hamjanielewa au hamtaki eh? Hamtaki, si ndio? Haya maneno mengine, baba tunakupenda. Oh, haleluya. Nakupendaje mwanangu? Hamna kitu hapo. Hakuna cha kupenda kwa maneno. Ndio maana let's come to this side. Ndio maana hawa watu wanaitwa wanawake. The only thing anasema anaona unampenda is how you care. Care maana yake nini? Unatumia mali zako kwake. Si mnanielewa? Mnanielewa? Mnaelewa ninachokisema hii? Sasa Mungu pia yeye, upendo wa Mungu kwetu hauwezi kulinganishwa na chochote unachoweza kufanya wewe. Kwa sababu yeye alijitoa yeye. Unajua watu wengi hawajui kwamba ile Yesu kuja msalabani pale ni Mungu kujitundika mwenyewe. Aje afe msalabani kwa ajili yako. Hamna penzi lingine zaidi ya hilo. Kwa hiyo anataka moyo wako. All he needs ni moyo wako. Na moyo wako unabebwa na pesa zako, mali zako. Sio maombi yako. Sio maombi yako. Maombi yana kazi nyingine kabisa. Na ili uweze kusimama mbele za Mungu na kumkumbusha kama Hezekia alivyofanya. Maana Hezekia alimwambia Bwana, kumbuka, kumbuka nilivyoenenda mbele zako. Lazima ufike mahala uanze kutoa sacrificially. Unatoa kwa kujigharimu. Hebu ngoja nisome maandiko mawili matatu niondoke hapo. Wakorinto wa pili sura ya 8 mstari wa kwanza hadi wa 3. Usilegee kwenye kutoa. Na unapotoa ujue unapanda mbegu. Na kupanda mbegu, mbegu huwa lazima iwe ni ile ambayo ni bora. Tunapanda the best. Hatuli mbegu, mnakula vilivyonona, Bwana mnampa vinyonge. Kwa hiyo nyie mnakula mbegu, mnapanda mahindi mabovu. Alafu nataka uvune. Mnanielewa ninachosema hapa? Haya, ile Wakorinto wa pili 8 1 mpaka 3, 1 2 3, mstari wa kwanza umefika? Soma twende mstari wa kwanza.
Tena ndugu zetu, tunawataarifu habari ya neema ya Mungu waliopewa makanisa ya Makedonia. Maana walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi, wingi wa furaha yao na umaskini wao ulikuwa mwingi, uliongezea utajiri wa ukarimu wao. Maana nawashuhudia kwamba kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao, kwa hiari yao wenyewe walitoa vitu vyao.
Umesikia maneno hayo? Anasema walipokuwa maskini na kukabiliwa na dhiki na shida, lakini ukarimu wao ulifanya nini?
Uliongezeka sana, ulizidi sana, uliongezeka sana. Anasema walitoa kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao. Kwa maana nyingine wanatoa walichonacho, lakini wanawiwa kutoa zaidi, inabidi wakope, lakini watoe. Na walikuwa wanatoa kwa nani? Wanachangia maskini walio katika kanisa la Israel na Jerusalem. Na wao hawana kitu, lakini ni wakarimu. Unaweza kuona hiyo ni inaitwa kutoa kwa kujidhabihu. Wao wenyewe hawana kitu, lakini hawajitetei wala hawalalamiki. Sikiza walokole wa leo, sina kitu, ningekuwa nacho. Unacho. Wewe unaishi mjini, kila mtu mjini ana hela bwana. Unakula nini? Una shamba wewe? Una bustani ya mboga mboga kwanza? Kuna yule mtu mmoja anaitwa, wanamuita mjane wa Sarepta, mnamfahamu? Huyu mama ameandikwa kwenye Wafalme wa Kwanza sura ya 17. Utasoma mstari wa 13, andika tu, utasoma baadaye. Mstari wa 13 mpaka 15. Mstari wa 13 mpaka 15. Hebu fikiria. Elia ameshaharibu hali ya hewa. Amefunga mvua kwa mamlaka yake mwenyewe, akafunga mvua. Alafu ameiambia mvua, hautanyesha mpaka nitakaposema. Alafu ameondoka, ameenda amekaa, amekimbizwa, ameenda kujificha, amekaa chini ya kimti pembeni ya mto, anakunywa maji. Alafu kunguru anamletea baga kila siku, baga. Sione unakula baga ukafikiri wewe ni wa kisasa. Kwa sababu alikuwa analeta mkate na nyama, sio baga hiyo. Hiyo ni nini? Ni sio baga. Sio nini inaitwa baga? Mkate na nyama alikuwa analeta. Na kunguru, unajua ile ni Middle East, ni Mashariki ya Kati pale katikati hapo. Kunguru na nafikiri kunguru waliokuwa pale ni hawa warafi weusi wanaozunguka hapa Dar es Salaam hao. Siku hizi wamepungua hawa. Hawa hata wakiona kipande cha nondo wanajaribu kukimeza hawa. Warafi kweli kweli. Lakini kwa mamlaka ya Mungu wanafikisha mkate na nyama kwa Elia. Kila siku anapeleka mkate na nyama. Elia anakula mkate na nyama, anakunywa maji ya mto. Maji yakakauka. Mungu akamwambia nenda kule Sarepta, nimemwandaa mjane mama yule atakulisha. Sasa mtu mwenyewe aliyeandaliwa kumlisha Elia, kumbe yuko hoi bin taban. Lakini Mungu anataka kudhihirisha muujiza wake pale. Alafu anafika kwa yule mama, anakuta anaokota kuni, anamwambia naomba maji ya kunywa. Akaingia ndani kuchukua maji ya kunywa, akamwambia okay, pamoja na maji haya lakini nina njaa sana, nitengenezee kidogo kamkate nile. Akamwambia mtumishi wa Bwana, mtumishi, hapa hatuna kitu, unga umebaki konzi moja, yani hivi kakonzi hivi hivi, naokota kuni tutengeneze kamkate mimi na mtoto wangu tule tufe. Maana yake tukishakula hii hatuna tumaini jingine tena, tunasubiri tukufa. Akamwambia wewe nipe mimi kwanza, alafu ndio utengeneze kwako na mtoto wako. Unajua inaonekana kama mtumishi hana huruma, eh? Haeleweki mtumishi wa Mungu. Ndio hiyo tutasikia watumishi wa Mungu wa siku hizi. Hey, utafikiri zamani mlikuwepo. Wa siku hizi wanajinufaisha wa siku hizi. Ukiwaona wa siku hizi wanapenda magari, wa siku hizi wanapenda. Wa zamani walikuwa kiboko. Angalia Elia sasa. Hao wa zamani walikuwa wabaya kuliko sisi. Sisi tunaweza kuhurumia. Elia hakuhurumii. Elia anakuambia mimi kwanza nile kabla ya wewe. Sisi tunakuombea wewe kwanza. Sisi wazuri sana. Haleluya. Nasema haleluya. Akaenda akachota kale kaunga, akatengeneza mkate. Alivyochota yule mama, nafikiri hata hakuwa na akili, akasema yani basi tu. Akachota akatengeneza kamkate, akachukua mafuta yaliyokuwa kibaki, akamimina, akatengeneza kamkate, kampa kala. Kucheki unga ule haujapungua. Sasa muda wote uliobaki mvua hainyeshi. Mkate ni unga ni huo huo, mafuta ni yale yale, na sasa wamekuwa watu wangapi? Watatu. Wanakula hako hako mpaka mvua ilivyonyesha, mpaka chakula kilivyorejea. Kwa sababu gani? Ya mbegu. Sema mbegu. Yule mama alipanda mbegu. Si anakuelewa haya? Nasema yanakuelewa. Hebu tumalizie na mtu mmoja wa mwisho. Mwanzo sura ya 22, utasoma nyumbani mwenyewe. Mwanzo sura ya 22 mstari wa kwanza mpaka 18. There was this man. Huyu mtu anasema anaitwa Ibrahim. Nisikilize vizuri hapa sasa. Huyu Ibrahim alijitofautisha na wanadamu wengine kabisa kwa jinsi ambavyo aliamua kumsikia Mungu. Usifanye vitu kwa sababu ya company, si watu wanafanya nini, si watu wanasema nini. Fanya vitu wewe kwa sababu Mungu amesema.
Jitofautishe, jiweke kando na magrupu. Ibrahim alijiweka kando kabisa. Hakuwa hata kwenye grupu la mke wake. Mke wake kabisa, lakini Ibrahim was different. Alijijua mimi nimetajwa kuwa kichwa, kwa mimi lazima nitengeneze nyumba yangu. Ibrahim, Mungu anakuja. Ukisoma mstari wa kwanza umekaa vibaya sana. Anaambia Ibrahim anaitika mimi hapa Bwana. Anasema nataka unitoe sadaka ya kufanya nini? Ya kuteketeza. Mtoe mwanao. Mwanao wa pekee. Unasikia? Mwanao wa pekee umpendaye Isaka. Usije ukakosea ukaenda kwa Ishmael. Kwa hiyo yani ule utambulisho, specifications ni za hali ya juu. Anasema mchukue huyo mwanao wa pekee wa kiume huyu Isaka umpendaye, uende naye katika mojawapo ya milima Moria nitakapokuonyesha kule, umtoe sadaka ya kuteketezwa. Maana yake anajua achukue mtoto wake aende akamchinje, amchome kwenye kuni, amchinje. Na Ibrahim, Biblia inasema asubuhi yake mapema akatandika punda, akaweka vitu nini, wakaondoka. Yeye na vijana wengine wakamsindikiza. Wakaenda mpaka kule. Akafika mahala akaona sasa mahala ni pale, akamwambia vijana subirini hapa, mimi na kijana tunaenda kule. Lakini sadaka inazungumza. Kila wakati ukipanga hii nafanyia Mungu hii, hiyo sadaka itakuuliza maswali. Lazima uwe jasiri wa kupambana na sadaka. Sadaka always inataka kudivert njia. Haitakwenda straight kwa Mungu, inakataa. Sababu inajua ikienda, shetani anajua ikienda hii, huyu huko anapona. Unajua Isaka anamuuliza babake, baba, kuni hizi hapa, kila kitu nakiona, wapi mwana wa kondoo wa kutoa sadaka? Unajua akasemaje Ibrahim? Akachanganyika akasema Bwana atajitwalia. Hana majibu. Kwa Bwana atajitwalia. Wamefika, akatandika madhabahu, kila kitu, akatia kuni na nini. Angalia alichokifanya Ibrahim. Akamshika mtoto wake, akamfunga kamba. Well, tunamsifia sana Ibrahim. Kumbukeni Isaka nani wa kusifiwa. Unafungwa hivi, unaangalia. Kangeweza kukimbia asinge kashika kale. Kaka teenager. Kangeweza kutimua mbio asinge kashika kale jamaa. Lakini kakalegea tu, kakafungwa miguu, akakabeba, akakaweka juu ya kuni, akakashika shingo hivi, na kenyewe kakainua shingo tayari kuchinjwa. Kwa ujumla wake ni kwamba Ibrahim alimchinja Isaka. Kwa sababu alishamaliza, ni Mungu aliingilia kati, lakini Ibrahim alikuwa ameshachinja Isaka. Wakati anashusha kisu kukata koromero, Mungu aliita mara mbili in a very abnormal way. Ukisoma Biblia nzima hakuna mahala Mungu ameita mara mbili, sijaona. Kama papo mtanikumbusha kidogo. Sijaona Mungu anaita mara mbili. Hata ile ya Samuel alikuwa anaita mara moja, Samuel ananyamaza, kanakimbia kwenda kwa Eli. Baba umeniita? Ah, sio mimi. Ah, Samuel. Hey, baba, ni mara moja, lakini hii Biblia inasema aliita kutoka mbinguni. Ibrahim, Ibrahim. Yaani Mungu alipata shock. Hivi kweli huyu mtu anafanya? Why? Kwa sababu Mungu alikuwa anataka kuona moyo wake umecha, bado Ibrahim anaweza kumcha yeye. Na akasema sasa nimejua. Akasema nini? Sasa nimejua unamcha Bwana. Kama ukuweza kunizuilia hiki. Na let me tell you one thing. Kama kuna kitu kwenye maisha yako unaweza ukakizuilia kwa Mungu, kina ubora kiasi kwamba huwezi kuachana nacho kwa ajili ya Mungu, then hicho ndicho Mungu wako. Si Wakristo mnanisikiza hapa? Si watakatifu wa Bwana mnanielewa hapa? No, hili sio fundisho tu kwa maana ya fundisho. Hii ni impartation kwenye maisha. Lazima uigrab hii, utafute jinsi ya kwenda nayo. If you are not living this life ya kupanda mbegu daily, every time una nafasi unapanda mbegu tena iliyo bora, you are losing. Unapoteza sana. Unapoteza, utalalamika mpaka siku ya mwisho. Kuna vitu hutaviachieve kwenye maisha yako kama hauishi maisha ya kupanda mbegu. Hautavipata kwenye maisha yako no matter unaomba namna gani. Kuna vitu havitatokea. Kuna vitu vitakuja kwa sababu ya mbegu, havihitaji maombi. Kuna vitu havihitaji maombi kabisa. Wewe usikazane tu na mifungo peke yake. No, wewe omba, funga, lakini kumbuka kuna kitu kinaitwa kupanda mbegu.
Amen.
Soma kitabu cha Luka, kuna kale kabibi kameenda kanisani, kamaskini kabisa, Kamaskini kabisa, wakatoka matajiri wakatia kwenye vyombo humu. Unajua hizo bahasha mnakujaga mnafanya hivi, kuna wengine unaweka ola, kuna wengine wanafanya tu hivi mkono, hamna kitu. Kama huna sadaka usije hapa kuweka ola. Sinaeleweka? Ngoja nikwambie kuna kitu kingine, kuna kitu kimoja nataka nikwambie. Jizoeze kuisha ya maisha, yawe ni tabia yako. Ndiyo maisha pekee yanao connect moyo wako na Mungu, sio maombi yako. Maombi hata shetani anaomba. Kitu ambacho hawezi kufanya ni hiki ninachokwambia. Sio, umenielewa? Hiki ninachokwambia ndio hawezi kufanya. Na unajitoa kweli kweli kwa Mungu. Unakuwa na mamlaka yasiyo ajabu. Kuna vitu vitafunguka ambavyo hata baadhi ya magonjwa unaweza usiombewe. Unaweza ukaugua ukachukua sadaka yako ukaipanda. Mimi kuna mtu alikuja hapa. Sasa huyu jamaa alikuwa anaitwa Abdul, ni marehemu sasa hivi. Abdul akanipigia simu siku moja. Sasa mchungaji, nahitaji kuonana na wewe. So niko wapi? Akasema niko hapa site, kwenye site yangu. Kwanza alikuwa nyumbani kwake. Akasema nahitaji kuona. Akaenda akatoka, tukaenda kwenye site yake. Alikuwa na site yake hapo Jangwani hapo. Tulipofika pale akaniambia unaona hapa hii kiwanja cha kwangu bwana. Lakini mimi siwezi kujenga, sio kwamba sipati hela, yani siwezi tu. Kwa nini? Akasema hata mimi sijui, na sasa hivi sina hela. Sasa hivi sina hela kabisa. Lakini natamani kuwa na nyumba. Akasema kweli Muislamu. Akasema sasa mimi sina hela lakini nimekopa hela hii hapa. Hii hela ni sadaka. Anasema, akanambia nimekopa hii hela. Aliongea machozi yakimtoka yule. Ni mtu mzima alikuwa. Nikajua huyu jamaa hadanganyi. Kwa machozi akasema mimi unavyoniona hapa ninapata pesa hujawahi kuona. Mimi kwa mkupuo naweza kupata bilioni 2. Sasa zikaja tu zikaingia bilioni 2 za kwangu. Lakini sijui zinavyoishi. Sijui kabisa zinavyoishi. Nasema kweli, anasema oho. Anasema mimi nikipata hela wewe mji unachanganyikiwaga mimi. Alafu ni mkweli. Ni mtu wa mizaha, utani mwingi, lakini siku hiyo hakuwa na mzaha hata kidogo. Nikasema huyu jamaa this is serious. Akasema nimekopa hii hela nikupe wewe sadaka. Uniombee. Mimi akasema mimi mama yangu, baba yangu, ndugu zangu wanajua siwezi kukaa na hela, wanajua mimi sikai na hela. Lakini nataka kujenga. Akanipa sadaka 100,000. Nikamwambia ishikilie, nilipomwambia ishikilie tuombe, akapiga magoti. Muislamu. Nikamuombea, nikachukua ile sadaka nikaondoka. Baada ya miezi 6, alafu nikampa ushauri kidogo nini. Baada ya miezi 6 akanipigia simu, njoo bwana. Nikaenda. Akasema unaona maombi yako yale? Gorofa ile hapo limeshasimama, amelifunika juu. Sasa nataka finishing. Akasema sasa nataka nilimalizie bwana, sina hela tena. Lakini ninayo kidogo sadaka. This time akanipa 300,000. Muislamu, nikaomba naye pale. Alifanya finishing ya balaa. Akapata hela akafanya finishing. Sasa nikaenda nyumbani kwake. Nikakuta sasa nyumba imekamilika. Akanitembeza ndani nyumba nzima mpaka chumba anacholala chote ameshahamia mpaka chumbani kwake. Akasema unaona bwana, magari sasa. Alikuwa na Mercedes Benz 2 kali, ana Audi, ana zile Porsche Cayenne, si wanasema Cayenne si ni zile. Anayo hiyo. Alikuwa na Range Rover Sport. Alikuwa na magari, alafu ana pick up double cabin hapo, alafu ana ka Hiace fulani hapo. Hii pick up anasema ya kumpelekea mama sokoni, haka akakupeleka watoto shule. Haya ya kwangu ya kutembelea. Si mnaweza kunielewa hiyo? Muislamu anatoa sadaka, anajua uwezo wa Kristo. Juzi nimeona clip moja inazunguka ya yule anaitwa Dr. Mwaka. Kuna clip moja inazunguka, alikuwa anahojiwa si na Lilian Mwasha. Anasema tone moja, Muislamu akasema tone moja la damu ya Yesu, tone likidondoka kwenye ardhi namna hii, dunia udongo unafukuka kutoka ardhi ya saba kuja juu. Yaani mtikisiko utakaotokea ni balaa. Wanajua nguvu hiyo kwenye damu ya Yesu. Wewe imekusafisha na iko ndani yako. Unashindwa kujiconnect kwa Sababu ya vijisenti tu. Sababu ya vijisenti tu. Badilisha mtazamo wako, alafu one Mungu anafanya nini. Kwa leo nimemaliza.